Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba hii asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu na kusalimia asubuhi njema, asubuhi ya baraka katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango huo wa 5 mstari huo 22 hadi huo 23. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Katika mara ambapo tumesoma, pale ambapo tumeona tunda la Roho, naomba tukapate kuangazia juu tunda ya Roho lile ambalo ni upendo. Na tunaponena kuhusu upendo kuwa tunda ya Roho, neno la Mwenyezi Mungu uzidi kutudhihirishia kuwa yeye asiyependa amjui Mungu. Na kwa sababu gani neno lasema yeye asiyependa amjui Mungu? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa upendo. Pale ambapo alipenda mwanadamu kupitia mwana wake wa pekee. Ndiyo maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana mlango ni wa 3 mstari wa 16, neno la Mwenyezi Mungu husema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo, kwa yeyote yule huenenda katika Roho analo tunda ya upendo. Na iwapo analo hili tunda la upendo, ni jukumu letu sasa kupendana sisi kwa sisi. Na tunaponena kuhusu upendo, si ile hisia tu, bali ni ile hali ya kudhihirisha ule upendo kwa matendo. Na tutadhihirishaje huu upendo kwa matendo? Tutadhihirisha upendo kwa kusaidia yeyote yule anahitaji letu. Tutadhihirisha ule upendo kwa kuenenda sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutadhihirisha ule upendo kwa kusimama na kunena ukuu wa Mwenyezi Mungu. Tutadhihirisha ule upendo kama tunda kwa kutendeana mema na kwa kuishi kwa umoja. Na tumesema tunda la Roho ni upendo, na tumeangazia upendo. Na tukasema jinsi Mungu alitupenda, ni jukumu letu nasi tuishi kwa huu upendo na tupendane sisi kwa sisi. Maana ingawaje nitanena kwa lugha na simpendi na sina upendo, mimi si kitu. Kwa hivyo tuzidi kuenenda katika Roho, tupendane sisi kwa sisi. Na zaidi ya yote tupende Mungu kwa kutimiza na kutenda sawia na mapenzi yake. Ile jambo ingine ni hili tunda la furaha. Ni jukumu la kila Mkristo Kuwa na furaha, na furaha ni dhihina, ni utadhihirisha furaha na mtu wako wa ndani. Bali tunaweza kuwa na furaha kwa sababu ya kutoshereka na maisha ya humu duniani, kwa sababu chochote kile na kihitaji ninacho, ndiyo una furaha. Kwa sababu ukiamka wapata kilaji na kinywaji, una furaha. Bali ninalo furaha ambayo nalinena ni furaha katika Bwana. Kufurahia kwa sababu uhusiano wako na Mungu ni mwema. Kuishi na furaha, na ukiwa na hii furaha, ingawaje mambo yako ni magumu, utakuwa bado wamtumainia Mwenyezi Mungu. Ukiwa na hili furaha, ingawaje mambo yako hayaendi sawia na matakwa yako, matarajio yako, utakuwa bado wamtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuenenda katika Roho na kuwa na matunda na tunda la Roho ni ombi langu tukapate kutimiza hilo. Kwa hivyo tukapate kutunza furaha tuliyo nayo katika Bwana. Tukapate kutunza ile furaha tuliyo nayo katika Roho Mtakatifu. Na tutalitunzaje hilo furaha? Tutalitunza kupitia kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Tutalitunza kupitia kualika Roho Mtakatifu siku kwenda ile ingine, akatuwezeshe, akatuinue, akatupiganie na aendelee kutuombea kwa Mungu kwa kuungua kusikotamkika. Tutatunza lile furaha na ule upendo. Na tunapolisoma ile neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu litaendelea kunawisha maisha yetu na kututia nguvu na kutujenga. Na hakika tutaenenda katika Roho siku kwenda ile ingine, na furaha na upendo zitakuwa maishani mwetu siku kwenda ile ingine. Tunda la Roho. Naomba upendo wa mtazamaji tukafanya juhudi kutimiza hayo. Naye Bwana ni mwaminifu, atakuwa pamoja nasi na atatushika na atatuwezesha. Wacha Bwana akatubariki sana na akabariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristu, nainua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana jina takatifu. Asante kwa maana umepata kunena nasi, na kuomba hee Mfalme ukapate kulifuatilia neno lako, ukatupe kutenda sawa na mapenzi yako. Naomba Mwenyezi Mungu ukapate kubariki mpendwa mtazamaji, walio wagonjwa na waombe uponyaji katika jina la Yesu Kristu, walioachwa na wapendwa wao na kuomba ukawafariji, wale ambao wana changamoto mbalimbali, ukafikia kila mmoja na hitaji lake. Akiona umetenda, atakuwa na budi kusema ni asante. Asante Mwenyezi Mungu, kwa maana siku yote utakuwa pamoja nasi hadi masaa ya jioni, tutakuwa na budi kuendelea kusema ni asante. Lolote lile twalihitaji na sijaliomba kwako masaa haya, naomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuombea kwako kwa kuungua kusikotamkika. Tukiona hitimisho tuseme ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Tunda la Roho Mtakatifu. Ninakusia kwamba mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, tukaweze kuendelea na kutunza hilo tunda la kiroho ama tunda la Roho. Vumilia yule mwingine, tuwe wavumilivu, tuwe na furaha, tuwe na upendo sisi kwa sisi. Penda yule mwingine, mtakie mema, tunza hilo tunda la kiroho, usije ukaenda kando. Tunza hilo tunda vema na utaweza kuendelea na kubarikiwa na mwenendo wako. Utakuwa ni ule ambao unaweza kuaminika, ule ambao unaweza hata na kutamanika na wale wengine. Kuna wale ndugu zetu ambao ninajua ya kwamba hii ni siku ambayo huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, Mungu awabariki, Mungu awakumbuke wakati ambao mnamwabudu. Nawe mtazamaji mwingine, mahali ambapo utashinda ukiwa zile shughuli ambazo utakuwa nazo kwa siku ya leo, Mungu akuongoze, Mungu akukumbuke, na katika haja zako zote uendelee na kuamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu anakuelewa na Mungu anakujua zaidi. Bye bye.